On my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time, buying things online, and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you.
We're too great to be landed.
Hey guys, welcome to my YouTube channel. Hapo tuna discuss legal issues sasa kupitia mtaani. Kama kuna legal issue nataka tu discuss, cheza na comment section. Leo tuna discuss rape, kwa Kiswahili ni ubakaji. Rape kwa section 3 of Sexual Offences Act na hufanyika wakati msee ana cause penetration na genital organs zake kwa genital organs za msee mwingine bila consent ya huyo msee. Kisheria, rape inaweza fanyika kwa both men and women. Prosecution anafaa kuprove victim kupeana consent ku engage in that sexual activity. Msee hupeana consent wakati ameagree by choice na kona capacity na freedom ya kumake your choice. Prosecutor lazima approve kulikuwa na penetration kwa genital organs za victim. Victim lazima recognize ama identify the accused kama mwenye alicommit offense. Msee anaweza withdraw sexual consent at any time. Section 125 Evidence Act inasema koti inaweza convict the accused na evidence ya victim pekee kama iko certified anasema ukweli. Hapa koti inafaa kurecord reasons za kumwamini. Ukipatikana guilty, unafaa kufunga not less than 10 years, which inaweza kuwa enhanced to life imprisonment. Hiyo inaitwa marital rape na haijakuwa expressly recognized under Sexual Offences Act. In case it happen, the accused anaweza chajiwa na assault under penal code provisions, assuming kutakuwa na evidence. Hii ni offense na inataka minimum sentence of 5 years, which inaweza kuwa enhanced to life imprisonment. Gang rape hufanyika wakati victim anakuwa rape na more than one person. Hii offense inataka minimum of 15 years, inaweza kuwa enhanced to life imprisonment. Some of the defenses ni kuonyesha uko innocent, accused aliconsent ama kupeana alibi. Kama unataka kuwatch video ingine kuhusu sexual offense, watch iko hapa. Na kama umelearn kitu kwa hii video, subscribe, like, share and I'll see you in the next one.